Huko Goma, kurudi shule sio furaha kwa kila mtu shule zinapofunguliwa. Queen Mutima mwenye umri wa miaka 12 anaingia darasa la saba, lakini mwaka huu hatopata sare mpya ya shule.
On n'a pas d'argent et mon père m'a dit que je peux lessiver les anciens uniformes pour que je puisse étudier avec.
Baba yake Hamilton Mutima alipoteza ajira tangu mji wa Goma kudhibitiwa na waasi wa M23 miezi 8 iliyopita. Sasa anakarabati pikipiki yake ya zamani ili awe dereva wa bodaboda ili apate pesa za kununua vifaa vya shule kwa watoto wake 9.
Kwa ukweli situmikake kazi ya moto, mais moto iko hapa kunyumba, mimi nakuwa mu obligation nitengeneze juu niingie hata mbarabara kama ni siku 2, nione kama ndapata buku hata tano ya watoto, nione kama hata umoja wao hata ataanza enda shuleni ile tarehe 1.
Katika mitaa ya Goma, vifaa vya shule vipo kila mahali, lakini wateja hawapo.
Par rapport ya mbele mbele ulikuwa nakutana hata par jour mtu ambo alikuwa anapashwa jitosha amu hata ma 40, mais leo kabisa journée iko naisha na mtu akugusa kwa kitu.
Hamilton ameweza kununua baadhi ya madaftari, lakini si kwa watoto wake wote. Anatumaini kuwa serikali itachelewesha tarehe ya kurudi shule.
Ningeliomba hata gouvernement ingelitongezea hata juma moja au mbili itusaidie kwa gisi ya kujitayarisha kwa kupata vitu ya masomo ya watoto.